On to the next one, tupo na comedian ambaye anafanya poa sana katika soko, ambaye kwa sasa ni msanii wa mziki pia. Unamjua ni nani? Ladies and gentlemen, I give you Tabu Mtingita. Yeah bana, Tabu bana ametoa ngoma yake mpya inaitwa Wifi ama Wi-Fi, na amekuja kumtambulisha mpenzi wake mpya au mume wake mpya. Jamani, raha! Hapa sasa anatueleza kuhusu ngoma hiyo, kwa nini ametoa ngoma akiwachamba mawifi.
Mimi hapa naweza nikasema nipo katika mahusiano labda niseme matatu ambayo nimedumu sana. Wa kwanza baba watoto wangu nimekaa naye miaka 5. Mawifi walikuja hapo ila sikuwahi kufunga naye ndoa. Mawifi walikuwa wanapishana wanatoka. Lakini kwa sababu tukimzungumzia Tabu ni mtu ambaye anajua jinsi ya kuishi na watu. Alafu nikaolewa kabisa ndoa yangu ya kwanza. Hii ya pili. Lakini hapa katikati kwenye hizi ndoa zangu ambazo zimepita wapo mawifi. Wifi unakuta wifi akija nyumbani anataka uanzime kijola, sijui dela zuri amekuwa umevaa jana, ukimwambia tu leo chafu aamini. Anataka ingie mpaka chumbani aangalie kwenye dustbin. Kweli chafu limetupwa au ananinyima. Akitoka pale mawifi wanakalaa wewe. Anatoka anaenda kumtafuta ex wake hata wa kaka yake alikuwa zamani, anapiga naye picha, my wifi forever. Utaelewa kitu. Wewe tena ukiperuzi unakuta ding, unapigwa shoti kidogo unasema hela ili au kuna mengine. Lakini wewe mwenyewe unajizumu unasema nimemnyima kitu ndio maana ameenda kufanya hiki. Ili mradi tu mtu amrushe roho. Haya ni maisha ambayo mimi nimepitia sana. Unakuta wifi unampa kitu akitoka pale wifi ndo wewe. Ah, mama kasema anakupenda sana. Mama unajua kupika, hata kama unajua kupika. Mama yani anakusifia sana. Anacheka wifi. Jamani meno ya juu kumbe yana magego. Na mwanya pia umechanganyika pale katikati. Gego la juu unaona kabisa lina mwanya, unamuuliza wifi wewe. Kumbe una mwanya la gego. Kumbe kuchekea vile vitu. Lakini kama umpi shughuli unayo. Utarushwa roho wewe mpaka utasema sijui kitu gani. Alafu wenyewe wana tabia, wana msemo mmoja wanasema anachopenda kaka sisi ndo tunapenda. Anachopenda kaka sisi tunapenda. Huo unafiki ni uongo. Kakako anakipenda kitu gani? Kwa nini usimwambie jamani sio vizuri. Haya mambo mbona unafanya hivi, mbona yule hivi, nimetoka mimi mzuri. Anakuja mwingine mzuri. Atatoka na yule atakuja mwingine mzuri. Wewe wifi ni mnafiki. Kwa hiyo hii ngoma imewafikia mawifi wote na mimi nimepitia katika situation hiyo. Nishawahi kwenda kwa wifi yangu na shida kindaki, nikamwambia wifi mimi na shida. Nini? Nikamwambia na 1 2 3 4 5. Naiona hela ile pale mezani, afu ananiambia hakuna hela. Nikamwambia fresh family life, maisha yanaendelea.
Au kumind.
Kabisa. Siku ya pili ananipigia simu saa 8 za usiku, nimekatiwa umeme na 2000, nikamtumia 30,000. Ndio maisha. Yani sio kulipiziana. Unajua huwezi kujua alininyima kwa sababu gani.
Lakini Tabu pia amewajibu walimwengu wote wanaosema yeye huwa anaachwa kwenye mahusiano, ndio maana kila siku anabadilisha wapenzi.
Hapana, kila sehemu kuna sababu. Wa kwanza miaka 5 dini, yeye alikuwa Mkristo, mimi Muislamu, na sababu wangu mimi Waislamu sana. Kwa hiyo ni ngumu, ile pale ilikuwa ngumu. Yani iliwezekana mpaka barua uchumba nilitolewa nini nini. Mimi huaga siachikagi, mimi naacha. Yaani katika historia yangu mimi naacha.
Hauachwagi.
Sijawahi kuachwa. Yaani hiyo ndio historia yangu ya maisha yangu. Mimi naacha. Serious nakwambia Mchaga, mimi naacha, sijawahi kuachwa. Kama mtu anatoka tu ashajua kwamba huyu ameshafanya, ameshanichoka. Kwa hiyo anatoka kwa kujiami kwamba hapa kabla halijatokea lolote ngoja mimi ni move on. Lakini mimi naacha. Na nikichoka mtu anajua kabisa nimechoka. Na nikipenda unaniona mimi naona kwamba mwili kumficha mtu. Mimi nilikuwa na bwana mfupi wewe bwana mfupi, mimi mwenyewe mfupi, lakini nilikuwa namtrendisha Mtwara huyo mpaka watu akipita na heshima. Wakimuona tu shemeji, shemeji. Bwana mfupi afai hata kutangazwa katika ulimwengu. Lakini mimi niliweza na akatrend, nimekuja kumwacha sasa hivi amerefuka. Yani hiyo nakupa tu mfano. Kwa hiyo kila sehemu kuna mambo ambayo yapo. Mimi nikipenda napenda, na natamani nipate mwanamume ambaye atanielewa kuhusu sanaa yangu, kuhusu maisha yangu, kuhusu mimi jinsi nilivyo, nikadumu naye mpaka nikafa au mpaka uzeeni huko wajukuni, natamani hivyo.
Semekana huyu ulianza naye mahusiano muda mrefu na ndio maana ikawa sababu ya kuachana na huyu aliyepita.
Hapana, hapana, hapana. Hapana, mimi sio muongo, afu mimi sio mnafiki. Hapana, hiyo nakataa. Ni mtu ambaye alikuwa anatuheshimu watu wote. Sisi wote alikuwa anatuheshimu. Alikuwa anamjua na mheshimu. Haijawahi kuwa hivyo.
Tofauti ya aliyepita na huyu ni nini?
Siwezi kuzungumzia, kila mtu ana play part katika maisha yake. Lakini kuna mtu anazidi, kuna mtu anapungua. Lakini unaangalia si bado. Mchaga ukipata mpenzi mpya unaona shughuli yake.
Na wewe baba mweupe ulivyokuwa na rangi unaanza kuchati uko wapi? Uko na nani? Nionyeshe shuka ya bluu ya tatu. Na penzi jipya ndio linaongoza kwa connection.
Kila saa video call.
Ili zinaongoza. Kwa hiyo na mimi mbaba wakati tunaanza anza ile mambo hizi kwenye nikamwambia eti mbona tunatumia message zetu tuamie. Tutumiane hapa pa wenyewe tunaonana. Nikamwambia ndugu yangu mbona penzi jipya linaekaeka? Mimi vitu vya kuchati chati siviwezi. Bwana ana chati huyu. Yani sasa hivi kidogo ndo tuche. Si tuko pamoja.
Mume wake wa sasa hivi ambaye kamtambulisha pia ni mdogo naye na ni mama kama yule wa mwanzo, kitendo ambacho kimeibua mashabiki na kudai kuwa Tabu anapenda wanaume wenye umri mdogo, ingawa yeye ni mumama au mkubwa.
Mtume mbona alioa mwanamke mkubwa? Mnafeli wapi mnakwama nyie? Tuangalie watu waliotoka huko. Kwani mapenzi ni kitu gani? Mimi hapa. Hata huko nikotoka, hata huyo, yani hata huyo mzazi mwenzangu, mimi napenda rangi, napenda mwanamume mwembamba. Hayo ndo maisha yangu. Usinilazimishe nikampenda baba mwenye kitambi namweka wapi? Mimi na kitambi, yeye na kitambi tunaweka na wapi?
Umri sasa nao kwako Tabu.
Hakuna cha umri mdogo. Hivi nikuuliza kitu, unaishi na mwanamume na miaka 32. Huyo mdogo?
Sio mdogo wewe umri wako?
43 au labda 48.
Tabu.
Mimi na 48. Alafu bado unaniona mzuri. Wewe hapo ulipo hapo unafanya kwenye macho yako unanionaje?
Au umesimama bado?
Ndo tatizo linapokuja hapo sasa. Si umeelewa? Kwa hiyo usiangalie umri, yani angalia, je, huyu mtu mwili wake unafanya kazi? Sura yake inatazamika. Usiangalie kuna ule mtu anasema mkubwa mkubwa, ukimwangalia unasema yes huyu ni mkubwa. Hebu waambie watu wewe kwanza unavyoniona mimi.
Tabu jamani kaiva anaita. Uko vizuri.
Sasa kwa nini mimi Gumbo asinipende?
Pisi ya Mtwara.
Ana miaka 32. Sio mdogo, 32 ni mkubwa kabisa. Ingekuwa labda na miaka 18 au 17 tungesema at least jamani kweli. Mimi sichukui mwanamume ambaye hata dunia itanishangaa. Hamna. Namchukua mwanamume ambaye mimi najua ni mkubwa na anaweza vitu na hivyo na moyo wangu na unalizika.
Wanasema pia unachukua wanaume wanayo ili uweze kuwa control. Kama hivi shemeji yetu na asubuhi unamwamsha oshe gari.
Hapo. Kuna mambo wasafi huko jamani. Sasa ile si ndo mapenzi jamani, mambo ni yapendayo.
Pika.
Hapana. Tena hilo naomba umuulize mwenyewe kwa jikoni. Ni wenyewe hivi mlikuwa mzioni zile clip nyuma mimi najipikisha. Haya alikuwa anapika, kuna mtu ulimuona anapika. Yaani katika vitu sitawahi kuviposti mwana mume wangu kupika. Mimi nataka nimpikie.
Tumeongea pia na shemeji yetu ambaye ni mume wa Tabu. Yeye binafsi anajisikiaje akisikia watu wanamuita Mario, anatembea na jimama, ingawa yeye ni kijana alistahili kutoka na vijana wenzie.
Ilo swala la kulelewa kwanza walifute, kwa sababu ni maamuzi ya maisha yangu. Naishi na mtu nayemtaka mimi, sio unayemtaka wewe. Kwa hiyo mimi nitaishi kwenye kitu ninachokipenda, usinipangie kwamba niwe na mtu fulani. Mimi kwanza siwataki watoto wadogo wadogo wana mambo mengi, afu mimi mambo mengi nishamaliza, ushanielewa?
Asante. Asante.
Kwa hiyo sasa mimi huenda muda wa kurukaruka umeisha kwangu, nataka nitulie, ila kila nayempata ndo kwanza anaanza mambo yake. Kwa hiyo sasa mimi siwezi kuwa na watu ambao bado wana vitu vingi. Mimi nataka kupoa, nishamaliza mambo yote.
Mbaba anataka kupoa na amepoa. Na amepoleshwa. Hamna shida. Ukimzungumzia mume wangu ni mtu ambaye day one nafika Bongo Dar es Salaam ya da yeye kanipokea. Kama taarifa ulikuwa hujui ndo nakupa hii. Nimemlea mwenyewe. Tena kipindi ndo nilimuona mdogo kabisa nikasema hapa nikichukua tutasema nimeua. Ikabidi nimwache kwanza nikaingia upande mwingine. Sijui unanielewa vizuri. Lakini kipindi sikutamani ila alikuwa mdogo mno. Mimi naenda kwake ananifanyia kazi za tena huyu alikuwa hata anani a shoot comedy. Yani kwa heshima ya kwangu mimi. Yani pata picha 2018 mimi namjua huyu baba. Mimi naenda kwenye godoro lake na lala pale mpaka saa 4 saa 6. Dogo alivyokuwa mpumbavu afanye download ya usafiri. Umekuja. Namuuliza kwa nini haikuwa, muda ulikuwa bado sahihi wa Mungu. Ulikuwa bado. Na kweli na kipindi kile kweli tena kipindi kile kwamba ndo ningejiweka sana ndo Watanzania naona dala Arabizi ingenikuta mlangoni kwenye geti. Tabu anabaka tabu ndio ingekuwa kilichotaka kutokea. Lakini sasa hivi mashallah na miaka 32 mkubwa, si unanielewa vizuri. Na mimi tunaendana hata mimi mnavyotuona tunaendana. Yaani unajua kuna watu wanashtuka sijui mimi mwili na yeye mdogo mdogo. Sasa subiri watafurahia show.
Niko gani kwenye mahusiano tangu mwanzo?
Sasa hivi huu mwezi wa 5.
Mwezi wa 5. Miezi 5 na mmeingia kwenye ndoa.
Miezi 5. Hata ikawa siku moja. Hata ikawa siku moja. Kuna watu wanaona na leo na jioni ndoa saa 2 inapita. Ni vitu vya kawaida, yani moyo, wewe unaujua moyo.
Ongea na mume wako mpenzi, Director Gumbo, muonyeshe ni namna gani unampenda.
Nakupenda unajua. Unajua nakupenda na nitafanya kila nitakachokiweza Naomba upokee moyo wangu, usiniumize. Usiniumize. Mimi niongee tu ukweli, kuna kupata hisia maneno afu kuna kuuzika. Mimi ukiniumiza mimi tunaachana tu. Huo ndo ukweli, lakini nakupenda na unajua na kuthamini na kujali. Japo watu wanasema wewe ni mdogo, sijui nini, lakini mimi nakupenda.
We